Niliamka asubuhi, nimefanya kazi zangu zote, ila kabla hatujaondoka nikawa najihisi niko tofauti. Nikatoka zangu nje nikafungua mlango. Baada ya kufungua mlango nikawa roho yangu imesita. Kwanza nikarudi ndani, nikakaa zangu pale chini, nikasema subiri kwanza nitoke moja kwa moja nikaangalie kwani nje kuna nini. Baada ya kutoka nikafikia jikoni. Baada ya kufikia jikoni nikataka kufunua kile kitu, lakini nikasema hata subiri nikamwambie mama. Kwenda kumwambia mama, mama akaja akaangalia, yani hapo jikoni kuna chungu kimefunikwa. Unaona, baada ya kile chungu kufunikwa mimi nikataka kufunua, lakini roho yangu ikasita, nikabidi niingie ndani. Ilikuwa mida ya saa 12 kamili tulikuwa tunaondoka kwenda kuuza biashara. Ndio nikaenda kumwambia mama, mama akaja akaangalia akasema tuache, tukaondoka zetu kwenye biashara. Baada ya kurudi mama akasema subiri nikafunue tuanze kupika wali. Baada ya kufunua ndo akafunua hapo, sijui akakuta nini, sijui mimi nikawa nimepoteza fahamu.
Maanisha kwamba ni ushirikina na kunifanyisha labda mimi nishindwe na maisha au nihangaike in such. Lakini kikubwa nimekiona kwamba ni ushirikina kwa sababu kitu kilichofanyika pale ni kati kati ya jifya ambalo mimi ndo na huwa napikia.
Maana hapo hata kama mimi ninafanya biashara, kwa hiyo nitarudi nyuma. Maana yake chungu kimetoa paka nyota ile. Umeiona? Kwa hiyo inakuwa sio vizuri kwa kweli. Tubadilike tu, tuseme binadamu tusiishi hivi. Kwa sababu kama mtu kama kakukera inabidi lazima muweke kikao kama kifamilia, muitane kifamilia, kama jirani muitane kama jirani. Mwekane sawa, mtafute ambao watu watu wazima. Muwaite, mkae kitako, kama mmegombana mmekerana, muelezane mambo yeshe, lakini sio kufanyishana mambo kama haya Uswahili. Inakuwa sio vizuri kwa kweli.
Kwangu mimi ni surprise kwa sababu jambo la kutarajia. Ni jambo ambalo mimi niko nyumbani, mjumbe wangu hapa ameniambia kwamba kuna tukio lipo hapa la kiajabu ajabu. Kwa hiyo nimekuja kuja kuthibitisha kwamba hili swala lipo au vipi. Kiukweli haifai kwa sababu sio mazuri. Haleti maendeleo, ni mambo ambayo yanaleta mfarakano. Yanaweza kahitilafiana baina ya familia na familia katika mambo kama haya. Lakini ni nani aliyeweka hapa? Siwezi kusema direct huyu ni fulani, sababu hakuna kitu ambacho kiliashiria hivyo. Ila tu kwa sababu nyumba hiyo katika sheria yangu washakuja sana na nikawapatanisha karibu mara tatu nyumba hii baina ya ndugu na ndugu. Ni ugomvi wa ambao wa muda mrefu. Sasa sijui tukio hili najumuisha na hilo au la, siwezi kujua kwa sababu ni kitu ambacho kiko nje ya nyumba. Ila tu ndani ya jifya ambapo nyumba hiyo inaonekana kama inatumia hapa. Sasa nashindwa kufafanua kwa kweli ni nani, lakini tatizo hilo kwa kweli sio zuri.